Msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye yuko katika lebo ya WCB Wasafi chini ya bosi wake Diamond Platnumz, lakini ni mtu ambaye inasemekana yuko katika mahusiano naye ya kimapenzi, ambapo watu wengi sana wanalijua husiano hilo. Hapa katikati bwana, msanii Zuchu alitakiwa ama aliomba sana, alibembeleza sana kwa Diamond Platnumz ili wafunge ndoa wawe kama mke na mume, lakini mbadala wake Diamond Platnumz alimwambia tunatakiwa tukae tusubiri kwanza, tufocus na kutafuta maisha, then tukishafikia katika level fulani tuna uwezo wa kufunga ndoa na kuishi kama mke na mume. Tunatakiwa tukae tuangalie mbele yetu, tusikulupukie tu kwenda katika majukumu ya ndoa, yataweza kutufanya tuka lose focus zetu ambazo tumeshajiwekea kichwani. Sisi kama wasanii tunatakiwa kesho na kesho kutwa tukija tukiditaya katika muziki tuwe tuna kiinua mgongo ambacho kitatufikisha pale ambapo tutafika. Baada ya Diamond Platnumz kumjibu hivyo Zuchu, kuna picha zimesambaa zikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanadada mwingine ambaye wako katika mavazi ya harusi, huku kuna picha nyingine watu wakiwa wanazisambaza Diamond akiwa amempakata mtoto mdogo sana. Hizo ni picha ambazo zinamfanya msanii Zuchu kukosa confidence, kukosa kujiamini kabisa na kuhisi kwamba alipopenda sipo sahihi. Alitegemea angeweza kufunga ndoa na bosi wake ama mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini imekuwa tofauti, ambapo Diamond Platnumz imeonekana kupata uhusiano jingine ambalo walikaa wakakubaliana na kufunga ndoa hiyo mapema sana. Maswali mengi watu wanajiuliza, imekuwaje Zuchu hakuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz na badala yake Diamond Platnumz kwenda kufunga ndoa na mwanadada mwingine ambaye watu wengi hawamfahamu ama watu hawakutarajia ambao wanamfahamu huenda angeweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Zuchu amebaki mdomo wazi baada ya kuona picha hizo zinatambaa na kuzagaa katika mitandao ya kijamii, na badala wake alibaki kuwa doro huku machozi yakimbubujika. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kila siku. Comment, like, share na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Msanii Zuchu kuna maneno aliyaandika katika Instagram yake ikimuhusu ama ikionyesha hisia kali ambazo zinamuumiza yeye katika uhusiano lake hilo, huku akisema kwamba umzaniaye ndiye kumbe siye na umzaniaye ndiye kumbe ndiye. Hiyo ikiwa ina maana kwamba alifikiri labda Diamond Platnumz ni mtu ambaye angeweza kutimiza ndoto zake za yeye kuwa mke wa msanii huyo Diamond Platnumz, lakini huyo huyo Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye amemdiscourage na kwenda kufunga ndoa na mwanadada mwingine na yeye kubaki tu kuwa msanii katika lebo ya WCB na sio mke wa bosi wa lebo ya WCB. Lakini Diamond Platnumz alionekana kwenda kucomment katika posti hiyo na kuandika kwamba kuwa na subira, kila kitu kinakuwa sawa. Umzaniaye ndiye kumbe siye, na umzaniaye siye kumbe ndiye, akiwa na maana kwamba huenda zile picha ambazo zinazagaa sio picha za ndoa ya kweli. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.